Mshambuliaji wa klabu ya Simba Sports, hapa namzungumzia Lionel Ateba, amemtaja beki wa timu hiyo, hapa namzungumzia Chifondo Malone, kama mtu aliyechangia kwa kiasi kikubwa kuzoea kwa haraka maisha ya ndani na nje ya uwanja baada ya kujiunga na klabu hiyo ya Simba Sports. Mimi naitwa Deusvonbismarck, karibu nikupitisha katika undani wa taarifa hii. Ateba alijiunga na klabu ya Simba katika dirisha kubwa la usajili akitokea katika klabu ya USM Alger, ambapo hadi sasa amefungia timu hiyo mabao 8 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na pia amefumania nyavu mara 3 katika kombe la shirikisho barani Afrika. Akizungumza, Ateba ameeleza kuwa kuna mchango mkubwa wa Chifondo Malone katika mafanikio yake kwa miezi michache aliyocheza katika klabu ya Simba Sports. Akizungumza na mnukuu akieleza kuwa nadhani uwepo wake umesaidia sana kuzoea kirahisi. Muda mfupi baada ya mimi kuwasili tulizungumza. Alijaribu kuzungumza na mimi na ikawa rahisi kwangu. Lakini pia mimi ni mchezaji wa kulipwa, natakiwa kuwa na uwezo wa kumudu kwa haraka kile kitakachokuja mbele yangu. Ni mtu anajichanganya na wengine na tunafahamiana vizuri tangu zamani, iwe nje au ndani ya eneo la kuchezea. Kule Cameroon tulicheza pamoja, hivyo anajua ninacheza vipi, anajua nakimbia vipi, anajua muda gani wa kunitazama, hivyo tunafahamiana nje na ndani ya uwanja. Sio jambo jipya, ni mwendelezo tu, na unavyofahamiana na mchezaji mwenzako inakuwa rahisi, alisema hivyo Lionel Ateba. Ateba hakusita pia kuwataja kocha Fadlu Davids na wachezaji wa klabu ya Simba kuwa wamechangia kufanya amudu kwa haraka mazingira ya Tanzania na soka la hapa nchini Tanzania. Mshambuliaji huyo amesema malengo yake ni kuhakikisha Simba inafanya vizuri hasa katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pengine maoni yako ni yapi? Unaweza kushare nasi hapo kwenye upande wa comments. Mimi naitwa Deusvonbismarck. Until next time.